Ya hawa mitume wawili Muhammad na Yesu, malengo yao ni kutupeleka kwa Mungu. Lakini mimi nikajua kwamba kuna andiko limoja litakuwa liko super power kuliko lingine, kwa sababu katika hii Yohana 14:6 ukianzia kwenye moja, Yesu anasema kwamba mmemwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuandalia makao. Lakini tukaelewa kwamba haya maneno aliyoyasema Yesu alikuwa anawaambia wale 12 tena ashara, kwamba anakwenda kuandalia makao ambao wao wataingia pamoja na makabila 12, kama ilivyosema katika Luka 19:27 kwamba alipomuuliza Petro katika Mathayo 19:27 kwamba Bwana, sisi ambao tumekufuata tutapata nini? Yesu akamwambia, amin amin nawaambia nyinyi mlionifuata katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adam, nyinyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiyahukumu makabila 12 za wana wa Israeli. Maana umuhimu wa hizi ya ile andiko la Yohana 14:6 linaishia special kwa wanafunzi 12 na makabila 12 za Israeli. Manake utume wa Yesu, kuwa kwake njia, kuwa kwake uzima, haiende kwa mtu yeyote asiyekuwa Mwisraeli, bali hiyo inaishia kwa wana wa Israeli peke yao. Na ndio maana tukasema tuangalie umuhimu wa haya maandiko mawili. Kweli yote yanatuelekeza kwa Mungu, lakini lingine hapa Yesu alitumia neno njia. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia maki. Ili tufike kwa Mungu tunapitia kwa Yesu. Yesu ndio mwenyewe anatupeleka kwa Mungu, lakini haya ni kwa 12 wana wa Israeli. Kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba in kuntum tuhibuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum, kwamba Mwenyezi Mungu anasema kwamba sema yeye Muhammad kuwa ambaye anayenipenda mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwanza ni kumfuata Nabii Muhammad. Yani hapa kunazungumziwa ni sala la mapenzi la mtu na muumba wake, na ndio umuhimu wa hii andiko la Qur'ani. Haiwezekani kwamba Mungu akupendi, maana Mungu akikupenda moja kwa moja unaingia katika ufalme wa mbingu. Mungu akikuchukia unaingia motoni. Sasa Mwenyezi Mungu anasema kwamba ile mapenzi juu nikupe mapenzi yangu, na ili kwamba Mungu akusamehe, condition iko pale ni wewe kumfuata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hata tokea mtu yoyote, nabii yoyote ambaye aliwahi kuambiliwa.